Serikali ya Rais William Ruto sasa inajikuna kichwa kufuatia tatizo kubwa ambalo huenda likakumba sekta ya afya nchini kufuatia kuanza kujiondoa kwa wafadhili wa miradi ya afya ikiwemo ya chanjo na dawa za malaria na za kupunguza makali ya ukimwi.
These projections are true because sometimes there could be stockouts that are not properly prepared. But you find quite a number of these programs that you've spoken about have been funded by our development partners. Be that as it may, there is a need also to have this complementarity by government because increasingly donor support is dwindling.
Hata hivyo, serikali ina matumaini kuwa itapata wahisani wengine wa kuziba pengo linaloachwa.
And now the Kenya Kwanza administration has a very elaborate mechanism of engaging the development partners so as we don't have any gap of financing or supply of some of these requirements of condoms, contraceptives, and what have you, including ARVs. And that is being done under the Office of the Deputy President.
Vilevile imebainika sasa ahadi za kukarabati barabara zilizoharibika wakati wa mafuriko wiki chache zilizopita ni ahadi hewa.
Yes, you're right. We had a demand for repair and reconstruction post El Nino to the tune of 24 billion. The only available money that we had at that point in time was 1 billion shillings for roads repair.
Barabara hizo mbovu zitakazosalia kama zilivyo zinahofiwa na wataalam kuwa zitakazochangia hasara katika sekta ya kilimo kutokana na muda utakaotumiwa kuwasilisha mazao sokoni.
Rationalizing to what extent that we can be able to engage on this.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.